Read Mark 16, 1 to 4.
Kuanzia 1 mpaka 4. Ntomba wa Kiingereza apate kwanza.
I'm going to read first.
Marko 16 1 mpaka 4.
Mark 16, 1 to 4.
Karibu Mama Blessing, karibu Pastor Costa, karibu Masoka na karibu wanduga wote, tunawapenda katika jina la Yesu Kristo.
Welcome. Welcome. Welcome everybody to church. We love you in Jesus' name.
Nilikuwa nawasalimia juu fike pa hiyo fasi.
I was just saying hi so you can get there.
Marko sura 16 1 mpaka 4.
Mark 16, 1 to 4.
Kama uko pale simama tusome.
If you're there, stand up so we can read together.
Soma Kiingereza.
Mark 16, 1 to 4. When Sabbath was over, Mary Magdalene, Mary the mother of James, the Salome, bought spices to that they might go to anoint Jesus' body. Very early on the first day of the week, just after the sunrise, they were on their way to the tomb, and they asked each other, "Who will roll the stone away from the entrance of the tomb?" But then they looked up, they saw the stone, which was very large, had been rolled away.
Na Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Na alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini, jua ilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuviringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Amen.
Amen.
Ninaongezea kuhusu nguvu zinazofanya kazi.
I'm talking about the power that works.
Unaweza kukaa.
You can go ahead and have a seat.
Ninaongelea kuhusu nguvu zinazofanya kazi ndani ya Kristo.
We're talking about the power that can work in Christ.
Nguvu zinazofanya kazi ndani ya Yesu Kristo.
The power that can work inside Christ Jesus.
Inamaanisha ukiwa ndani ya Yesu Kristo, kuna hiyo nguvu pia iko ndani yako.
It means that if you're in Christ Jesus, there's that power that's also in you.
Mali tumesoma, Biblia inasema kulikuwa wamama walielezwa habari, lakini walikuwa ni kama wanaamini kama hawajaamini.
Where we just read, the Bible says there were women. They were told about the news, but it's like they believed it. It's like they did not believe it.
Wakanajiuliza, sasa huyu Yesu tulimzika, hatukumpaka mafuta, sababu ilikuwa desturi yao.
And they're asking themselves, this Jesus that we buried, we did not anoint him because it was their way.
Mtu akikufa lazima wampake ile manukato ama ile ni parfum, bapasha wampake.
If somebody dies, they're going to pour fragrance on them. It's perfume. They were supposed to put it on him.
Bo kule kwetu nalo napaka mtu parfum sababu asioze ama asinuke, lakini hao ilikuwa ni desturi yao.
Over there, that if they so putting somebody perfume so that they will not rot, so that they will not smell. But for them, that was their way.
Manake kama mtu anakufa lazima wampake parfum, lakini siku alikufa hawako na mafuta ya kumpaka.
If somebody died, they had to put perfume on them. But the day that he died, they did not have any oil to put on him.
Sasa Biblia inasema hiyo siku yake ya kufufuka, asubuhi na mapema, wamama wakaamuka wakasema lazima tukampake mafuta, lazima tutimize sheria.
The Bible says on that day for him to rise, that very early in the morning, the women woke up. They said, we have to go and anoint him. We have to go and follow the rules.
Unajua kuna watu wanapenda kutimiza sheria sana.
You know, there's people that like to follow the rules very well.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna watu wanapenda kutimiza sheria, na ukimweleza sheria ya kwao anaweza kukasirika.
There's people that love to follow the rules very well. And if you tell them the rule of their place, they would be upset.
By the way, niko naandika kitabu kuhusu sheria.
I am writing a book about laws.
Kuna watu wakimwelezea mambo ya kwao hata mnaweza kupigana, sababu nagusa sheria yao.
There's people that if you tell them about their place, you might even fight because you're touching their laws.
Na hapa siongelee kuhusu sheria, ninaongelea nguvu zinazofanya kazi ndani ya Yesu Kristo.
Right here, I'm not talking about that. I'm talking about the power that works in Christ Jesus.
Hawa mama wakianza kwenda, wakielekea kaburini, wakiwa wanaanza kuongeleshana wao wenyewe, sasa kwenda ndio kutuko nenda, lakini pale pa mlango wa kaburi baliweka kilijiwe, nani atatusaidia kutoa?
These women, when they started going, while they're going to the tomb, while they're talking to each other, now we're going there. But right there at the door, they put a very big stone. Who is going to help us roll it away?
Wakijiuliza, nani atatoa hiyo jiwe?
Asking each other, who is going to remove that stone?
Nani ataondoa hiyo jiwe?
Who's going to remove it?
Biblia inasema wakiwa wanaendelea, bakaona kaburi ikiwa kule mbali, macho yao, akili yao ilikuwa iangalie hiyo jiwe iko tu pale ama hakuna.
The Bible says, while they kept going, they saw the tomb very far over there. Their eyes, in their mind, they were looking at it. That stone, is it still right there or not?
Na Biblia inasema walipokaribia wakaangalia vizuri, wakasema kumbe jiwe haiko tena.
And the Bible says, when they got closer and they looked very well, they said, oh, the stone is not there anymore.
Wakafurahi sana.
They were very happy.
Maana yake kuna nguvu za Mungu ziliingia ndani ya kaburi zikasukuma jiwe na jiwe ikatoka, na hiyo mlango wa kaburi ikabaki wazi.
It means there's a power of God that went into the tomb and rolled away the stone, and the stone came away, and the door of the tomb was open.
Kufufuka kwa Yesu kuna nguvu.
The rising of Jesus, There's power in it.
na hiyo nguvu inafanya kazi ndani yako, inafanya ndani yangu.
And that power, it works inside of you, and it works inside of me.
Mara nyingi katika maisha yetu hatuoni kama kuna nguvu zinafanya kazi yetu.
So many times in our lives, we don't see that there's that power that works.
Hiyo nguvu Petro alijaribu.
That power. Peter tried it.
Ilikuwa wakati ambayo Petro alikuwa anatembea akipita katikati ya watu, ile kimvuli yake ikigusa wagonjwa wakiwa wanapata uponyaji.
It was a time when Peter was walking. He was walking around people. His shadow, it was touching the sick, and they were getting healed.
Kuna nguvu zinafanya kazi ndani yako.
There's power that works in you.
Ni wewe tu hujatambua, ni wewe tu hujatambua kwamba kuna kazi zinafanyika juu ya msalaba.
You're just the one that has not recognized it. You're the one that has not recognized that the power that works on the cross.
Kama unamwamini Yesu Kristo, kuna nguvu ziko ndani yako, ni wewe wa kuzijaribu.
If you believe in Jesus Christ, there's power that's in you. You're the one to try it.
Paulo akasema injili tuliyowaletea,
Paul said, the word that we brought to you, we did not bring it to you just for nothing.
hatukuwaletea tu injili ya maneno matupu matupu, tuliwaletea injili iliyojaa na nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu.
We brought it to you because it has power, and it has power of the Holy Spirit.
Na hiyo injili ni wakati tu utaiamini.
And that word, it's when you believe it.
Injili tunayoleta ina nguvu.
The word that we're bringing to you, it has power.
Ambia mtu injili tunaleta ina nguvu.
The word that we're bringing, it has power. It has power.
Hii injili inaweza kuponya, inaweza pia kuharibu maisha ya mtu.
This word, it can heal. It can also ruin somebody's life.
Wakati mwingine napenda kuuliza watu, unaweza kukosa kuamini neno la Mungu, lakini hauwezi kukosa kuamini kama nikisema utalaaniwa, utalaaniwa.
Sometimes I like to ask people, are you going to stop believing in the word of God? But you're not going to not believe when I say that you're going to be cursed, you're going to be cursed.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna mtu anataka kujaribu.
There's somebody that wants to try.
Tujaribu kama anaweza kulaaniwa.
Let's try if you can be cursed.
Haujanisikia vizuri.
You haven't heard me very well.
Kuna mtu anaweza kukubali tujaribu kwake kama anaweza kulaaniwa.
There's somebody that's going to accept. Let's try to them. If they're going to be cursed, let's try it.
Kuja tujaribu tukulaani. Kuja tujaribu tukulaani.
Let's try it and see if you can be cursed.
Nikwambie kama kuna nguvu.
Let me show you that there's power.
Kuja tujaribu tukulaani.
Let's try to curse you.
Sababu Biblia inasema kwamba kuna nguvu zinazofanya kazi ndani yetu.
Because the Bible says there is power that works inside of us.
Kwa nini tunaamini nguvu za kulaani zinafanya kazi na nguvu za kubariki hazifanye kazi?
Why do we believe that we can be cursed, but we do not believe that we can be blessed?
Sitaendelea, nauliza tena.
I'm going to ask again.
Kuna mtu, haleluya, haleluya, kuna mtu anataka tumjaribu tuone kama nguvu inafanya kazi.
Is there somebody? Hallelujah. Hallelujah. Is there somebody that wants to try to see if it can work?
Tujaribu nguvu ya kumlaani, na nitamlaani tu sahihi.
Let's try it. The power of cursing. And I will do it right now.
Ni ujijaribu tuone kama inaweza kufanya kazi.
If you try it and see if it's going to work.
Mbona tukisema kuna nguvu za Mungu zinafanya kazi, watu hawaamini?
Why is it that when we say there's a power of God that's working, people do not believe it?
Biblia inasema kwamba Yesu alipofufuka akatokea wanafunzi wake akawaambia, nimepewa uwezo na mamlaka mbinguni, na hiyo uwezo nimewapea.
The Bible says that when Jesus was risen, he went to his disciples. He told them, I have been given the power from heaven, and that power, I am giving it to you.
Enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu.
Go to the rest of the world and turn people to be my disciples.
Inamaanisha ukiniona naenda kupeleka injili, kuna nguvu zinafanya kazi ndani yako, na hizo nguvu zinafanya kazi, zinaweza kubariki, zinaweza kulaani, zinaweza kufanya mambo makubwa.
What it means is, if you see me going, I'm going to go take the word. There's power that works in me. That power that works, it can bless and it can curse. It can do big things.
Na mara nyingi tunasahau ya kwamba kuna nguvu za Mungu zinafanya kazi.
So many times we forget that there's a power of God that works.
Yesu alipofufuka, watu walikuwa wanajiuliza, hii jiwe itatoka namna gani?
When Jesus was risen, a lot of people were asking each other, this stone, how are we going to remove it?
Nguvu za Mungu zilitoa jiwe.
This power of God, it removed the stone.
Na hizo nguvu naongelea siku ya leo inaweza kubadilisha maisha ya mtu.
And that power that I'm talking about today, it can change somebody's life.
Hiyo nguvu naongelea leo inaweza kubadilisha maisha ya mtu.
That power that I'm talking about today, it can change somebody's life.
Kupitia nguvu hiyo, naweza kueleza, weka mkono juu ya kichwa chako na ukiamini kuna nguvu za Mungu zitashuka juu yako na zitakuponya.
Through that power, I can tell you to put your hand on your head. And if you believe, there is power of God that can come onto you and it can heal you.
Shida ni nini?
What the problem is, you have to believe.
Ni kuamini. Shida ni nini?
What's the problem?
Naona watu wengi wakiteseka, watu wengi wakipitia shida, ambao mimi nilijua siri hiyo ya kwamba kuna nguvu za Mungu zinaweza kubadilisha vitu.
So many people, they're suffering. So many people are going through problems. That I knew the secret that there is power of God that can change things.
Nikasema nitatumia hiyo nguvu na nitaitumia, na naona ikifanya kazi.
I said I'm going to use that power, and I'm going to use it, and I can see it working.
Nataka kuuliza mtu ajaribu, jaribu, jaribu uone kama nguvu za Mungu zinafanya kazi ndani yako.
I want to ask somebody to try it. Try it. Try it and see if the power of God works In you.
Hiyo ndio maana Paulo akasema ijaribu jaribuni,
That's why Paul said, you just keep trying.
mjaribu jaribu, muone kama nguvu zilizopo za Roho Mtakatifu zinafanya kazi juu yenu.
You just need to keep trying. See if the power of the Holy Spirit works in you.
Watu wengi hawaamini ya kwamba walipompokea Yesu walipokea na hizo nguvu.
So many people do not believe that when they received Jesus Christ, they also believe that power.
Waliamini tu alifufuka, anaenda mbinguni, ndele mambo inaishia pale.
They only believe that he was risen and he went to heaven, and that was it.
Acha nieleze, kuna nguvu na hizo nguvu zinafanya kazi kwa wanaoamini.
Let me tell you, there's a power, and that power works for those that believe it.
Je, unaamini?
Do you believe it?
Je, unaamini?
Do you believe it?
Unaamini kuna nguvu zinaweza kutoka katika shida zikuweka katika furaha?
Do you believe that there's a power that can take you from problems and put you in happiness? Do you believe that there's a power that can take you from sickness and give you good health?
Unaamini kuna nguvu zinaweza kutoka katika magonjwa zikupatie afya njema?
Do you believe that there's a power that can take you from problems and preach you a good life?
Unaamini kuna nguvu zinaweza kutoka katika shida zikupatie maisha mazuri? Shida ni nini?
The only problem is,
Wakati nilikuwa hapa Afrika, kulikuwa wakati nikitembea kwa barabara
when I was in Africa, there was a time I was walking on the road
kule kule tu Kenya, nilikuwa Kenya, najua mpaka nilikuwa Kenya.
in Kenya. I want to show you.
Na wakati nilikuwa natembea, nilikuwa napata mahali wanaandika kibarua hivi.
And when we were walking, I would find somebody that's written like this.
Unaweza kusoma?
Mganga kutoka Kitui.
Haleluya.
Amen.
Inaandika nini? You translate.
It means it's a witchcraft that's done at that place. And there's a phone number for you to contact the man that does the witchcraft.
Maana yake bana bandia kubambasi.
They put this everywhere.
Hapa peko muganga, na ukipika hii simu
It means that there's a witch over there. And if you call that number,
unajua ule mtu atakutana na mganga ni nani?
do you know who you're going to meet with?
Ule mtu atakutana na mganga ni nani?
The person that will meet that person is the person that needs that person.
Ni ule mtu anamhitaji. Naona hujasikia.
I feel like you have not heard me.
Wakati tunafika Amerika
When we got to America,
tumepata ingine.
we found another one. It says we're hiring.
Ukitembea
If you walk everywhere,
na peko namba simu.
and there's a phone number as well.
Nani atafaidika?
Who is going to benefit?
Ule atapika simu.
The one that's going to call the number.
Sio kila mtu atapika simu.
It's not everybody that's going to call.
Ni nani?
It's only the person that needs the help.
Ule mtu eko na anataka kazi.
The one that needs the job.
Anasema hello.
They say, hello, who's calling?
Yes. How can I help you? Nataka kazi.
I'm looking for a job.
Kisha ukiwa unatembea
Also, if you're walking, you find another one that says help available if you're in need.
unapata ingine inaandikwa hivi. Nani atafaidika?
Who is going to get the help?
Nani atafaidika?
Who's going to get the help?
Ule atapika simu.
It's the one that calls the number.
Na hapo haujui unaweza kuna msaada unaweza kupatikana.
And right there, they say that there's a help that you can get.
Na mimi niko natoka hapa kwangu nikielekea downtown.
And if I'm leaving my house and I'm going downtown, I'm walking.
Niko natembea na mguu. Nikitembea na mguu ninaona ipepe inaandika kwamba kuna msaada ukihitaji.
While I'm walking, I see that paper that says, there's help that's available if you need it.
Na huyu msaada ni ule tu anapika simu.
And this help is just the one that calls the number.
Mimi nasema hapana, hiyo msaada mimi sitaki.
I say that help, I do not want it.
Haleluya.
Amen.
Hii msaada mimi sitaki.
This help, I do not want it.
Nitaenda town na mguu na nitarudi na mguu.
I'm going to go downtown walking, and I'm going to come back walking.
Sababu gani?
Why?
Sikutaka msaada.
I did not want the help.
Hii msaada iko kijumla, iko kama vile kijumla.
This help, it's in general. It's in general.
Na ikiwa kijumla, ni ule tu anapiga simu kulingana na ile hitaji anahitaji.
If it's in general, it's the only one that calls the number according to what you need.
Mimi napiga simu, alo, tunaweza kusaidia namna gani?
If I call, hello, what can we help you with?
Niko naenda town, nimekosa msaada, kama naweza kusaidiwa.
I'm going to downtown. I do not have help. Can I get help?
Na saa zingine ni polisi,
And sometimes maybe it's the police officers.
unashinda kwenda.
You're not able to go.
Ni saa ngapi?
What time is it?
Ni saa 7 usiku, sina na gari.
It's 1 a.m. I do not have a car.
Haleluya, utamwona anakuja.
Amen. You're going to see them come.
Kama fikiri unasema uongo, uliza, tuko naye karibu.
If you think I'm lying, you'll see them come.
Piga simu.
If you call,
Kama mtu anataka msaada atapewa.
if somebody needs help, they will get help.
Lakini Wakristo wengi hatutaki msaada.
But a lot of Christians, we do not want help.
Wakristo wengi hatutaki msaada.
A lot of Christians, we do not want help.
Wakristo wengi tunajitafutia, tunasema acha nijikaze, nina nguvu, nina uwezo.
A lot of Christians, we're looking for ourselves. We're saying, let me try. I have the power. I have the power.
Hiyo nguvu yako itafika mwisho.
Your power is going to get to an end.
Oh, Hiyo nguvu yako itafika mwisho.
That power, it will get to an end.
Wakati mimi najiuliza, kwani hiyo msaada ni sisi tu tunaiona?
Sometimes I ask myself, that help, are we the only one that sees it?
By the way, wengine waone msaada, wengine waone.
Some people do not see it. Some people do not see it.
Kuna msaada ndani ya Yesu Kristo na kuna nguvu zinafanya kazi wanaoamini.
There's help in Jesus Christ, and there's power that works. All you need to do is believe.
Ukiamini unatafuta msaada utaipata.
If you believe, if you're looking for that help, you will find it. If you're looking for the power of Jesus Christ, you will find it.
Ukitafuta nguvu za Yesu Kristo utazipata. Ndio maana watu wakakatala kuamini nguvu za Mungu, wakaamini nguvu za shetani.
That's why people refuse about the power of God. They believe in the power of the devil.
Na mhubiri mmoja akatuelezea, Mungu akifungua macho yako uangalie wale weko nenda kwa shetani
One preacher told us, if God opens your eyes and see how many people are going to the devil, they are more than the ones that are following Christ.
ni wengi kuliko nenda kwa Kristo. Kwa nini?
Why?
Jipatie jibu.
Answer yourself.
Ni sababu kuna mambo mbili.
It's because there's two things.
Unaamini ya kwamba nikilaaniwa hii laana itanipata, lakini nguvu za Mungu haziwezi kushuka juu yangu zikanibadilisha.
You believe that if I'm cursed, the curse will follow me. But the power of God is not able to come down to me and change me.
Acha nirudie.
Let me repeat that.
Unaamini nikilaaniwa nitalaaniwa, mambo yangu itakuwa mubaya, lakini siamini kama kuna nguvu za Mungu zinaweza kushuka juu yangu zinisaidie.
You believe if I'm cursed, I will be cursed. My things are going to go bad. But I do not believe that there's a power of God that can come down to me and help me.
Ndugu zangu, msaada huko, msaada huko.
My brothers, there's help. There is help.
Sisi ndio tunahitaji kutafuta msaada.
All we need to do is just look for it.
Sisi ndio tunahitaji kutafuta msaada.
We just need to look for the help.
Ukitafuta nyumba utaanza kutafuta tafuta, nataka nipate nyumba.
If you look for a house, you're going to start looking everywhere. I'm looking for a house.
Ukitaka mume ama mke utaanza kupita pita ukiangalia.
If you need a husband or a wife, you're going to start looking.
By the way, siku hizi wanaangalia hata kwa Facebook, wanaangalia sana, naweza kupata mume, naweza kupata mke.
These days, they're even looking online. They're looking, where can I find a husband? Where can I find a wife?
Watu hawapende kuangalia Mungu, hawataki kujua kama kuna nguvu za Mungu zikishuka zinaweza kubadilisha.
People do not want to look to God. They don't want to know that there's power of God, that if it comes down to you, it can change you.
Akishuka juu yako, mambo yako itakuwa vile ilikuwa zamani.
If it comes to you, your things are not going to be the way they were before.
Akishuka juu yako, hata kama watu walikuona kama kile kifebe.
If they come to you, even if somebody sees you as nothing.
Kifebe, unajua kifebe? Oh. Pastor, unajua kifebe? Mwelezee pastor, kuelezee.
A clown?
Yeah. Hata kama watu walikuwa wanaona kama vile kifebe.
A clown. If people see you as a clown,
Sababu kuna watu kama nakuelezea ukweli
because there's some people, if I tell you the truth, they look like that.
wanaonekana hivi. Oh, watu wanamwangalia tu.
People look at them and they see a clown.
Wanamwangalia tu.
They look at them, look at them and turn around.
Wanamwangalia. Lakini ukiamini nguvu za Mungu zinaweza kubadilisha.
But if you believe in the power of God, it can change you.
Hata kama wewe mambo yako haikuwa yanaenda vizuri.
Even if your things are not going very well, praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe. Na hii mambo napenda kurudia sana kwa Wakristo.
And these are things that I like to repeat for Christians.
Mnaweza kwenda watu 10 mahali mkatafute kazi,
It might be 10 people that are going to go look for a job.
mkubwa wa kazi anatoka.
And the one that the boss comes out and he looks and he says, you go back, you go back, you go back, you come here.
Anaangalia, we rudia, we rudia, we rudia, we kuja hapa. Sijiulize.
Ask yourself, I'm not one of those.
Mimi siko mbele ba vile. Bale balichakula bengine bengine bakia.
The ones that are leaving, no.
Naamini kuna nguvu ziko juu yangu.
Because I believe there's a power that's within me, that when I come, if he's in there, he knows that there's somebody that came.
Sababu nikiwa nakuja tu, hata akiwa kule ndani ya ofisi, anajua kuna mtu anakuja. Nahitaji mtu amini nguvu za Mungu.
I want somebody to believe in the power of God.
Ukitembea sema kuna nguvu ndani yangu.
If you're walking, say there's a power in me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Acha nikuelezee na nikuhakikishie.
Let me tell you and repeat it for you.
Siwezi kuingia katika nyumba mko mchawi na mimi nitalala pale na huyo mchawi alale.
I cannot go into a place where there's a witch and sleep there, and that witch to sleep.
Mtu mmoja atatoka pale.
Somebody's going to leave.
Na ni kitu ninaamini.
And that's something that I believe.
Hata lala, atalaka hata usiku atatoka ataenda.
He will not sleep. Even at night, he will say, I'm leaving.
Nafikiri haujanisikia.
I feel like you haven't heard me very well.
Siwezi kuingia mnyumba mko mlozi, mko mtu mubaya, hata kama siku anajua, niingie tu.
I cannot go into a house where there's a witch and a bad person, even if I did not know about it, and go in there.
Anajua kuna mtu anaingia hapa.
They know that there's somebody that came in because of the power that's within me, because of the power, the same way.
Sababu ya nguvu iliyokuwa juu yetu. Sababu ya nguvu. Vile vile Bwana, hata nikiingia ndani ya nyumba yako.
Even if I go into your house, I am not ashamed to say that.
Pastor, sina aibu kusema hiyo. Sina aibu kusema hiyo.
I'm not ashamed to say that.
Nikiingia katika nyumba yako, hata panya inajua kama niliingia.
If I come into your house, even the rats know that I came in there.
Anajua kuna mtu aliingia.
They know that somebody came in there.
Wewe utaona, waliokuwa tu ndani ya roho ndio wataona.
You will not see it. The people that are in Christ, they will see that.
Ndio watajua kuna nguvu.
They will know there's a power.
Haujanisikia, nataka nimalizie.
You haven't heard me, I want to finish.
Haujanisikia, nataka nimalizie.
You haven't heard me, I want to finish.
Nakuja hapa mara mingi nikiwa peke yangu.
I come here all the time by myself.
Na nakuta mataa yote kuzimika.
I find all the lights off.
Na labda kwa nyumba yako kuna kuwaka vile.
And maybe in your house it's the same way.
Unaweza kuingia kwa nyumba yako kuko giza.
You can go in your house and it's dark.
Panya ashinde kukimbia.
And the rat does not run away. Is it possible?
Nauliza mtu.
I'm asking somebody.
Unajua ni nyumba yako tu.
You know it's your house.
Unaweza tu kuingia bila kuwakisha taa.
You can just come without turning the lights on, and you know where your bed is.
Na unajua pale kitanda kinakuwaka. Hauwakishe taa.
You don't turn the light on.
Unaingia.
You go in.
Kama mnyumba mlikuwa panya,
If in that house there's a rat or a mouse, is it going to run?
itakimbia ama itasimama ukaikanyaka?
Or is it just going to stop there so you can stop on it?
Itakimbia. Mama Faraji, nipatie hadithi. Kwa nini?
Why is it running?
Anahisi kuna kitu.
They feel it. They feel there's a presence.
Mbona Wakristo hawahisi?
Why do Christians don't feel that?
Kwa nini Wakristo hawasikie hiyo? Kwa nini Wakristo hawasikie hiyo?
Why do Christians don't feel that?
Something wrong.
Something is wrong.
Ujue kuna nguvu za Mungu zinazofanya kazi ndani yako.
Know that there's a power of God that works inside of you.
Wakati unasema
When you say, Jesus Christ, from today, I'm refusing the devil and all his things.
Yesu Kristo, tangu leo nimekataa shetani na mambo yake yote, nimekuamini wewe Mungu,
I am believing in you, God.
kaa ndani yangu.
Stay in me.
Ufalme wa Mungu unahama.
The power of God in heaven, it moves, it shifts, and it goes in you.
Haleluya, unahama, unaangua ndani yako. Haujajielewa, haujajielewa.
You have not understood yourself. You have not understood yourself.
Nasikia kumaliza, kila nasikia nikuelezee tena kitu kingine.
I feel like I want to finish, but I want to tell you something else.
Nilikimbia vita kama mjue. Mimi nilikimbia vita.
I ran from a wall.
Na ile sasa tulikuwa tunakimbia vita,
And that time when we were running,
tunakimbia mahali kumugini moja tu kupata watu.
there was a place where there was nobody.
Lakini kulikuwa mfumo.
But there was a witch.
Alibakia kule wafanya dawa, asa wale barebela batengia katika ile mugini.
He was there doing his things, saying that those people are not going to come in there.
Na mvula inaanza.
And it started raining.
Na sisi tulikuwa nakuja.
And we were coming.
Tunaangalia kumugini hakuna watu.
And we're looking and nobody's there.
Tukaanza kutafuta watu tuweze kupata hata mtu.
And we started looking where we're going to find somebody.
Tukaona katoto kama iko napita mbio kule.
And we saw somebody running.
Tukafuata ule mtoto.
And we followed that child.
Kuna mtu hapa kumugini tukalale pale.
Is there anyone here that we can go sleep with?
Sema kule nyumba pale kuko mtu.
They say over there there's a person.
Sisi hatukuwa najua.
We did not know.
Sisi na baki kwa makinga
And we were riding bicycles.
na mizigo tukiwa na sukuma.
And we were riding it and pushing it.
Tuko tunasukuma.
And we were pushing it. And we got there.
Tunafika pale, tunaweka makinga pale nje.
We put our bicycles outside.
Rafiki yangu mmoja wa kwanza anaingia, wa pili anaingia, wa tatu ilikuwa mimi.
One of my friends went inside. A second one went inside. The third one was me.
Asema niingie, ule bwana anasimama.
For me to go in. The one stopped.
Wewe hauhitaji kuingia hapa.
He said, no, you cannot come in.
Nikastuka.
I was shocked.
Hauhitaji kuingia hapa.
I said, no, you cannot come in here.
Tafuta kwa wewe kwenda.
You find somewhere else to go.
Tangu ile siku nilijua kuna kitu anatembeaga na mimi.
Since that day, I knew there's something that walks with me.
Pengine wao ukionake, lakini niliona huyo mfumo.
Maybe you do not see it, but I saw that this witch, why is it that he let everybody else in?
Kwa nini watu wote wanaingia, mimi anakatala?
He said, I cannot come in.
Kuna nguvu za Mungu ziko juu yako.
There's a power of God that works in you.
Labda uzijuake, labda uzionake.
Maybe you do not know it. Maybe you do not see it.
Nataka siku ya leo umwambie Yesu, hiyo nguvu wanaongelea iwe juu yangu, nianze kutembea naye.
I want you today to tell Jesus, the power that they're talking about, let it be on me so I can walk with it.
Mimi nisionekane tena, wewe uanze kuonekana.
And may I not be seen. May you be seen in me.
Simama, simama, simama.
Stand up. Stand up.
Labda hutawahi kukiri maneno ya imani.
Maybe you have never said these things in you.
Ni maneno ya imani.
It's things for in faith.
Katika kitabu ya Warumi
In the book of Romans, it says,
inasema tunamwamini Yesu Kristo
we believe in Jesus Christ
kwa moyo wetu.
in all of our hearts.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Tunamwamini Yesu Kristo kwa moyo wetu, na kwa midomo yetu tunamkiri.
We believe in Jesus Christ in our hearts, in our lips, we announce him.
Nataka na wewe na mimi tumkiri.
I want you and I to say it.
Sema Bwana Yesu.
Say, Jesus Christ.
Sema tu kwa imani.
Just say it in faith.
Kama utafunga macho funga.
If you're going to close your eyes, you can.
Kama utakuwa unaangalia tu angalia.
If you're going to look open, you can.
Kama unachunga uone utasimama ama hutasimama, hakuna problem.
If you want to see if you can stand or not, that's still fine.
Nataka tuseme maneno kwa imani.
I want us to say these words in faith.
Bwana Yesu,
Jesus Christ, I come before you.
nakuja mbele yako. Mimi ni mwenye dhambi.
I am a sinner.
Uweze kufuta dhambi yangu yote.
I want you to take away my sins.
Nimekataa shetani
I refuse the devil and all his things.
na mambo yake yote. Nimekuamini wewe Yesu, mwenye kubadilisha watu.
I am believing in you, Jesus, the one that changes people.
Nataka kutembea na wewe.
I want to walk with you.
Ile nguvu wanaoongelea
That power that they're talking about, I want it to be on me from today, so I can announce you, so I can be seen in front of people that you are able.
ipate kwa juu yangu. Kuanzia leo nikushuhudie, ionekane mbele ya watu ya kwamba unaweza. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo.
Petro.
You're going to be like Peter.
Kuanzia sasa tuko naomba, unaweza uko unatembea, hata watu wanahisi kama kuna kitu kiko pembeni yako.
From now that we're talking, maybe you're walking. People feel that there's something next to you.
Unaweza kuwa unaingia katika nyumba, mambo yanabadilika.
Maybe you're going into a house. Things are changing.
Hata watu kimvuli yako ikiwapata, wengine wanaanza kupokea uponyaji.
Even when people see your shadow, some of them get healed.
Problem ni kuamini kuna nguvu.
You just have to believe that there's a power.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwamini unaweza. Iye, waweza, unaweza. Yes, unaweza. Iye, waweza. Oh, unaweza. Yes, inawezekana. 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 Yele. Majiwe iko mbele yako, milima iko mbele yako, anza kuiona ikienda, milima itoke, blokaji itoweke kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo.
There's a rock in front of you. There's mountains in front of you. I want you to see it going. Let the mountains go. Let the blockage go through the power of Jesus.
Kama kuna kitu ina block maisha yako, anza kusema inaenda sasa, anza kusema inaenda, blokaji enda, ukosefu enda, umaskini enda.
If there's something that's blocking your life, start saying that it's going now. Start saying that it's going now. All the blockage go, lack go, poverty go.
Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kila blokaji, kila blokaji kwa njia moja ama nyingine ipate kwenda katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. Every blockage, every blockage, everything may go in Jesus' name.
Baba, ninakushukuru. Baba, ninakuinua. Baba, nalibariki jina lako. Wewe mwenye kuondoa majiwe, wewe mwenye kuondoa vitu vigumu, matatizo na vikwazo. Yesu, nakuamini leo. Kama kuna kilima, kuna matatizo yaliyosimama, Bwana, nimeangusha kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo maumivu ya mwili ambayo haimalizike, nimeangusha kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Yesu, nguvu za Yesu, nguvu zinazofanya kazi, nguvu za Yesu, nguvu za Yesu, shuka katikati ya watu hawa. Yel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 e. Yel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 e. Moto wako Bwana. Baba, jitukuze. Yesu, jitukuze. Yelelelele. Inatembea. Yeye, nimeona pale. Yes, yes. Anatembea. Inua jina la Yesu Kristo. Baba, ninakutukuza. Baba, nalibariki jina lako kwa kuwa unaweza. Hakuna mwingine Bwana afanye mambo yanayopita ufahamu wa wanadamu, ni wewe tu Bwana. Ninakuamini siku ya leo ya kwamba milima iliyokuwa mbele ya watu hawa Baba inahama, matatizo yaliyokuwa mbele yao imehama, milima iliyokuwa mbele yao, hiyo jiwe ilifungwa njia yao nimeondoa sasa. Hiyo majiwe kubwa kubwa nimeondoa. Unasema mlango mmoja ukifungwa, mlango mwingine utafunguka katika jina la Yesu Kristo. Ninakutukuza, ninakuinua Bwana mabwana. Wewe ni Bwana, hakuna mwingine kama na wewe, hakuna atakayefananishwa nawe. Alika jina la Bwana, mwambie ile mambo unaona haiwezekane, mwelezee ile mambo inaonekana inasimama, haiwezi kubadilika. Mweleze Yesu leo ipate kutoka mbele yangu. Mweleze kwa uwezo wako Yesu, kwa nguvu yako hiyo mambo ibadilike katika jina la Yesu Kristo. Hata kama mtu alikuweza uende urudie, kesho ukirudia mambo ipate kuwa salama. Ninakutukuza Mfalme, ninakuinua Bwana mabwana. Jina lako liinuliwe milele na milele. Wewe mwenye kutenda